Mkae kwenye kituo muhakikishe Ali anatangazwa. Sawa sawa. Msikubali mtu yoyote apoke haki kutoka kwenye mikono yenu. Msikubali haki ya kuchagua kiongozi ambaye atakwenda kuwasimamia na kuongoza mtaa wenu ipokwe kwa namna yoyote. Tunaelewana? Asiwe polisi, asiwe mtendaji wala kiongozi yoyote wa serikali au wa Chama cha Mapinduzi. Haki ya kuchagua kiongozi ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Sawa sawa? Kwa hiyo tusikubali kwa namna yoyote kupokwa ushindi wetu. Kwa miaka 5 wenyeviti wote wa mtaa Tanzania walikuwa wa Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mtaa wenu wa Maili Mbili, si ndio? Wenyeviti wa vitongoji wote walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Wenyeviti wote wa vijiji walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo wameamua kwenda kuengua wagombea zaidi ya 70%. Miaka 5 wamefanya kazi, wanaogopa nini? Kama kweli wamefanya kazi na wamewatumikia wananchi, nini kinawaogofya kuingia kwenye sanduku la kura? Kwa nini wanataka wapite bila kupingwa? Haiwezekani tuongozwe na watu ambao hatujawachagua kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo maeneo ambayo tumefanikiwa kupata wagombea ni lazima tushinde. Afe kipa afe beki, sawa sawa? Hizo asilimia chache walizotubakishia, twende tukaonyeshe nguvu yetu. Twende tukaonyeshe tumechoka na manyanyaso ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Hakuna kikao cha mtaa wala kikao wala mkutano wa mtaa. Mlishawahi kufanyiwa mkutano? Mlishawahi kusomewa mapato na matumizi ya mtaa wenu? Ninaambiwa mkienda kuomba barua ya dhamana ya mkopo ya kitu chochote mnatozwa fedha. Sasa unaenda kuomba barua, uende ukakope kwa sababu hauna fedha, alafu unatozwa fedha, bado unapaswa ulipe rejesho. Hii sio sawa sawa. Na ninasikitika kwa sababu haya yote yanafanywa na mwanamke mwenzetu ambaye natambua anapaswa kujua changamoto na matatizo ya wanawake wenzake, si ndio? Ambaye ni mama au hana watoto, lakini bado anawafanyia hivyo wanawake wenzake. Pamoja na kwamba ni mwanamke mwenzetu, hatuwezi kumuunga mkono kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo kama Ali alivyosema kwamba ataenda kuwatumikia na barua zitakuwa bure, naomba Ali ikawe hivyo, sawa sawa. Na sisi chama huwa kinawasimamia viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji, na hakiruhusu chama chetu kiongozi yoyote wa mtaa, wa kijiji au kitongoji awatoze wananchi fedha wanapokuja kuchukua huduma. Wenyekiti wa mtaa ni kazi ya kitume, ni kazi ya umma, unawatumikia wananchi. Na ndio maana unakuja hapa unasimama unaomba kura, kwa sababu hii ni kazi ya umma. Unapaswa ukatumikie wananchi, ukawe mtumwa wao na sio bosi. Sio kudai fedha unaenda kulipa marejesho, sijui unaenda kusuka rasta, unaenda kufanya makeup. Hatuhitaji kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo tunataka viongozi wa wajibikaji, kiongozi anayewajibika kwa wananchi waliomchagua, kiongozi ambaye anaweza kuitisha mkutano akawasomea wananchi mapato na matumizi ya mtaa wao, kijiji chao au kitongoji chao.
Naambiwa vile TASAF wewe umekushafutwa. Nikamwambia sawa, hata vile nimefutwa, mbona vikadi vyenu hamchukui?
Na nani anakwambia?
Mwenyekiti.
Ndio kasema. Mimi nimefutwa na wazee wenzangu wote wamefutwa. Wamebakia sijui vijana ndio anapewa
Sawa. Mnalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa 24,000.
Kwa hiyo umefutwa toka lini?
Na miezi 3 tangia kufutwa.
Sawa, asante.